Wote tukiwa wazima na tukiwa na afya nzuri. Kwa niaba ya mchezo wa kesho, tutafuata plani ya mwalimu tuliofundishwa, kupambana ili tupate matokeo. Mechi ni ngumu, lakini tuna imani Mungu atatusaidia tutapata ushindi, japo tuko ugenini. Ni hivyo. Kwa maandalizi niliyoyaona katika mechi ya kesho na mechi iliyoisha, Coast imejiandaa vizuri kwa sababu mechi zake nyingi inaenda kuangalia wapinzani jinsi mechi zao za nyuma walivyocheza, na hiyo nimeona ni nzuri na itatusaidia katika mechi yetu ya kesho. Haiwezi kunipa pressure kwa sababu hapa ni nyumbani na nimefurahi kuja nyumbani na ni uwanja ambao nimezoea kucheza, ni nyumbani. Tunapata hamasa kwa sababu kikubwa ni pointi tatu. Kwa tunapana hamasa ili tupate hizo pointi tatu. Dua tu tuombee vijana wao, tumekuja kupambana, kuja kutafutia ushindi timu yetu ya Coast.
Mtangazaji, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa kwamba tumefika Kigoma salama alhamdulillah, na wachezaji wako katika hali nzuri, hatuna matatizo kambini kwa sababu wachezaji wote wako na hali nzuri. Kikubwa tumesafiri toka mbali, tunajua kabisa tumekuja Kigoma kupambana na tunaiheshimu sana timu ya Mashujaa, ni timu nzuri. Nadhani maandalizi yao mazuri. Na michezo miwili iliyopita ni kwamba sisi tumetoka angalau kupata pointi, pamoja kwamba hatujaweza kucheza vizuri, lakini wenzetu walitoka safari ya kupoteza na wako katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunaheshimu maandalizi yao na sisi vile vile tumejiandaa, ukizingatia tunatoka safari ya mbali sana na tumetumwa na wanamangush kuhakikisha tunaitetea timu na kuwaletea pointi tukirudi nyumbani. Kwa hiyo mchezo wa kesho nadhani utakuwa mgumu kwa kiufundi na nadhani kila timu imejiandaa vizuri. Kwa hiyo sisi kama Coastal tunasema tuko tayari kwa mchezo wa kesho.
Tulipofika hapa Kigoma, kila kitu kiko vizuri kwa maana maandalizi yote tumepata recovery hapa tulipotokea Arusha, tukafanya last training leo hii, lakini tunaamini kabisa vijana wote wako tayari kwa mchezo wa kesho. Na kitu kikubwa ambacho mwalimu amekiongeza ni kuweka commitment ya juu zaidi kwa wachezaji, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba wanacheza kwa ari huu mchezo. Tunahitaji alama tatu muhimu kwa sababu sasa hivi tuko nafasi ya sita. Ili ku maintain hiyo nafasi ya sita, maana yake lazima ushinde kila mchezo. Moja katika mchezo huo ni mchezo dhidi ya Mashujaa. Tunafahamu wakiwa katika uwanja wao nyumbani wanakuwaje, wana kiwango cha juu cha kupambana, lakini bahati nzuri na sisi tumejiandaa vizuri na tunachoamini kwamba tutakwenda kuondoka na alama tatu katika mchezo huu. Uzuri wa mchezo huu utakuwa na vitu viwili ambavyo ni vya msingi sana. Kwanza ni upinzani wa kihistoria baina ya watu wa Kigoma na watu wa Tanga. Mara nyingi sana sisi watu wa Tanga tunaona watu wa Kigoma kama ni watu ambao wabishi sana, lakini sisi tunakuwa ni wajuaji sana. Sasa ni mechi ambayo itakuwa baina ya watu wabishi sana na ambao wanajua kupambana sana dhidi ya watu wanaojua mambo mengi, kwa maana ya kujua ndio ambao kutakwenda kushinda katika mchezo huu. Kwa maana sisi kama klabu ya Coastal Union tutakwenda kuonyesha watu kwamba kweli tumekuja Kigoma na sisi tunajua kweli mambo, kwa maana ya kujua ya nje ya uwanja, tunajua ya ndani ya uwanja. Na ndio maana tunasema kwamba ni mchezo ambao kwa namna yoyote ule utakwenda kutupa ushindi. Sisi kama wana Mangush tutaondoka na alama tatu hapa Kigoma, Lake Tanganyika, kama ambavyo msimu uliopita tuliondoka na alama tatu hapa. Yote ilikuwa ni katika kuonyesha wana Kigoma kwamba Tanga ni Tanga na Kigoma ni Kigoma. Tunajua mambo ya ndani na ya nje, na yote tutahakikisha tunatumia kuhakikisha tunapata ushindi mzuri.
Naitwa Edwin Misigaro. Nipo Kigoma. Kimsingi tuna mechi ya kesho ya Mashujaa. Actually ni mechi nzuri na ni mechi ngumu kwa sababu Coastal Union sio timu ndogo, kwa sababu ni timu ambayo ina walimu wazuri na ina wachezaji wazuri, lakini kwa timu yetu ya nyumbani Mashujaa, naamini tutafanya vizuri kwa sababu tuna timu nzuri, tuna mwalimu mzuri na timu inafanya vizuri kwa sasa, japo tuna matokeo mabaya tumepata Mbeya, lakini naamini kwa kesho tupo nyumbani tutafanya vizuri kwenye mechi ya kesho. Ligi yetu ina mambo machache ambayo wengi hawajui kwamba kuna ligi za juu, kuna timu ziko juu, kuna timu ziko kati na kuna timu ziko chini. Mashujaa na Coastal ni timu za kati, yani viwango viko sawa kwa kiasi fulani. Kuna wakati aina ya mechi, aina ya wachezaji wameamkaje kwa siku hiyo inaweza kukupa picha halisi kama mechi inakuwaje. Sisi tunaamini kwamba timu yetu iko bora sana. Wamerudi mapema kutoka Mbeya, kutoka mechi ya Prison.
Tunaamini kwamba mechi Coastal sio timu mbaya, ni timu nzuri, lakini imani yangu ni kwamba pamoja na matokeo yao ya hapa nyuma hatuwezi jua, lakini tunaamini mechi ya kesho Mashujaa watafanya vizuri.
Kwa jina mimi naitwa Rashidi Ramadhani, lakini maarufu kama Chief Swaga. Bwana, mimi maoni yangu licha ya Mashujaa kupoteza hizi game mbili hapa nyuma, lakini nina imani kabisa siku ya kesho, kwa sababu tuko nyumbani, Coastal lazima waumie. Yaani kwa namna yoyote, piga garagaza. Unajua hapa Lake Tanganyika sifa yetu kubwa tulionao sisi watu wa Mashujaa ni kama jinsi Simba au Yanga jinsi zinavyokuaga kwa Mkapa pale. Na imani Coastal wenyewe wanajua. Wanajua nini wanakuja kukifanya siku ya kesho. Piga garagaza, pointi tatu zinabaki hapa.
Mimi kwa jina naitwa Omari Kimwaga. Ni shabiki wa Mashujaa katika mkoa wetu wa Kigoma. Nafahamu kesho tuna mechi baina ya Coastal Union kutoka Tanga. Ni timu ngumu, lakini si kwamba ni kubwa kuliko timu yetu ya Mashujaa. Nafahamu ubora wa timu ya Coastal Union, lakini Mashujaa tuko bora, pamoja na kwamba tumetoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Naamini mtu anajifunza kutokana na makosa, kwa anazidi kuwa bora pale anapozidi kufanya makosa. Kwa hiyo naamini benchi la ufundi pamoja na kocha wanaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha tunapata pointi tatu, kwa sababu ukiangalia nafasi tuliyopo ni nafasi ya 9, bado hatuko pabaya, bado tunahitaji kuwa nafasi bora zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa sifa kubwa ambayo inatubeba katika mechi yetu na katika mchezo wetu wa kesho ni pamoja na kuchezea uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tunaahidi kuisupport timu yetu, tutakuwepo uwanjani kuisupport timu yetu kwa ajili ya kuwapa morali wachezaji wetu. Tunamwamini kocha wetu, kwa hiyo naamini tutafanya vizuri.
Kwa majina naitwa Salim Hussein almaarufu kama Salim Kikeke. Yeah. Mimi kwa mechi ya Mashujaa dhidi ya Coastal kwa siku ya kesho tutapiga hapa hapa. Yaani hatoki mtu. Hatufikiri kule tulipo tutakuwa na machungu yale tuliyopoteza kule. Tukija huku mwanangu anakaa. Lazima wakae, yani Mashujaa ile ile, kwa sababu tupo nyumbani na tunajivunia uwanja wa nyumbani.